Arusha ambapo kuna taarifa inayosema shirika la hifadhi za taifa TANAPA limetangaza kupungua kwa ujangili wa wanyama katika hifadhi mbalimbali hapa nchini kufuatia kuimarishwa kwa doria na kuwepo kwa vifaa vya kisasa vya ulinzi katika maeneo hayo.
Taarifa hiyo imetolewa jijini Arusha na mkurugenzi wa utalii na masoko wa TANAPA Dr. Ibrahim Musa wakati akiwasilisha mada katika mkutano 101 wa watayarishaji wa vipindi vya elimu kwa umma. Sechelela Kongora kutoka Arusha ameandaa taarifa zaidi.
Mkutano wa 101 wa watayarishaji wa vipindi vya elimu kwa umma ukiendelea hapa jijini Arusha, ambapo mada mbalimbali zikiendelea kuwasilishwa. Moja ya mada hizo ni kutoka shirika la hifadhi ya taifa nchini TANAPA, ambapo mkurugenzi wa utalii na masoko wa shirika hilo Dr. Ibrahim Musa anatoa taarifa ya kupungua kwa tatizo la ujangili.
Mbali na kuongeza mbinu za kudhibiti ujangili pia na kutumia mbinu za kisasa, lakini kumekuwa na ushirikiano mkubwa sana baina ya vyombo vya dola, yaani nikiongelea maaskari wetu wa hifadhi, polisi, waendesha mashtaka na mahakimu. Hili limesaidia sana kesi kwenda kwa haraka kwa zaidi, na wale ambao walikutana na makosa kupata vifungo ambavyo vinatishia wengine wasijiingize kwenye biashara hiyo.
Rozi Haji ni mtaalamu wa masuala ya habari kutoka shirika la elimu, sayansi na utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO. Mada yake inahusu bima ya vyombo vya habari katika utatuzi wa migogoro.
Wajibu mkubwa usalama wako uko kwa mwandishi wa habari mwenyewe, kwa sababu ni wewe ndiye unayeweka hatari ya maisha yako ya kuripoti masuala ya migogoro. Na kwa bahati mbaya sana, kuripoti haitete kwa upande wake ni kujiingiza katika hatari.
Baadhi ya washiriki wa mkutano huu, ombi lao kubwa ni utaratibu wa bima kwa waandishi wa habari.
Lakini nafikiri waandishi wote wafike mahala tuone umuhimu wa kuwekea bima za maisha watu kama hawa, waandishi kama hawa ambao tunawatuma kwenye maeneo ambayo ni dhahiri kabisa yanahatarisha usalama wao na maisha yao.
Tunapokwenda kutoa taarifa kwenye maeneo ya maafa, basi tujitahidi sana mazingira ya protect.
Kaimu meneja wa vipindi vya televisheni ya shirika la utangazaji Tanzania TBC Victor Elia akazungumzia makosa ya kujirudia katika utayarishaji wa vipindi.
Mara nyingine vipindi hivi vimekuwa vikifanywa na watu ambao hawana maadili, watu ambao mara nyingine hawana weledi, watu ambao mara nyingine hawajaandaliwa vya kutosha.
Mbali na kujadili mada mbalimbali, waandaaji na watayarishaji hawa wa vipindi vya elimu kwa umma pia walitembelea hifadhi ya Tarangire. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.